Jambo la pili, kuwa na imani kwa nani? Kwa Mungu.
Na wa mafundisho ya mabatizo
Ya ubatizo. Mafundisho mabatizo. Jambo la ngapi hilo?
na kuwekea mikono
Jambo la ngapi hilo?
na kufufuliwa wafu
Jambo la ngapi hilo?
na hukumu ya milele.
Na hukumu ya milele. Amen.
Amen.
Hayo nilisema wazi ya kwamba ndo msingi wa imani ya Mkristo.
Yes.
Mtu yeyote ambaye anaokolewa anapashwa katika maisha yake ajue mambo hayo, ya kwamba niko ndani ya Ukristo, vitu ambacho napashwa nivishikilie na nivifanye ni hivi. Na katika hiyo tuna mambo mangapi ambayo tumeshafundisha? Tumeona mambo sita hapa. Tumeshafundisha nini na nini hapo? Wanafunzi, Festo utaniambia tumeshafundisha nini na nini hapo?
Nafikiri mwalimu hapo tumesimamia kwa jambo la pili. Jambo la kwanza umeshafundisha mambo na kusujudia kazi isiyokuwa na uhai, na jambo la pili ilikuwa ni imani kwa Mungu, na hapo ukaelezea aina za imani. Nafikiri ndo tuliishiaga hapo kama sikosei.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko sawa? Uko sawa. Ni hapo ndio tuliishia. Kwa hiyo leo tunaingia katika jambo la mafundisho ya mabatizo.
Pastor.
Mafundisho ya nini? Ya mabatizo.
Mabatizo.
Na katika chapitre hii ya mafundisho ya mabatizo tutakwenda kuona mambo mangapi? Mawili. Tutaona maana ya ubatizo na aina nne za ubatizo. Tunakubaliana?
Mm.
Aidha tunasikia? Nasema katika somo hili, aidha katika chapitre hii ya mafundisho ya mabatizo tutaona mambo mangapi? Mawili. Tutaona jambo la kwanza itakuwa ni maana ya ubatizo ni nini, na jambo la pili itakuwa tutaona aina nne za nini? Za ubatizo. Ndio mambo mawili tutakayokwenda kujifunza katika chapitre hii ya nini? Ya mafundisho ya ubatizo. Katika hiyo anasema ya kwamba Agano Jipya hunena juu ya ubatizo nne, ila ieleweke kusema ya kwamba ijapokuwa anaponena kwa aina nne za mabatizo, lakini ikimaanisha zaidi ya ubatizo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Inasemekana ni aina nne za ngapi?
Za ubatizo.
Aidha tunaposoma ndani ya Biblia inasema ya kwamba mafundisho ya mabatizo. Tukisema mafundisho ya mabatizo inakuwa kwa nini? Kwa wingi. Na inapokuwa kwa wingi inajumulisha ubatizo mmoja. Kwa hiyo aina nne za mabatizo zinajumulisha ubatizo huu mmoja. Inaeleweka?
Amen.
Mm.
Ninaweza nikasema ya kwamba Aniceti, Ali Matias, Jacques tunakuwa wane. Lakini hao wote watu wane wanamaanisha kitu kimoja, Beteli. Amen?
Amen.
Amen, amen.
Hello?
Amen.
Nitataja aina nne za ubatizo.
Mm.
Lakini katika hizo aina nne za mabatizo zitakwenda kutuonyesha ni ubatizo huu mmoja.
Mmoja. Mm. Sawa.
Naeleweka?
Ndio.
Katika somo hili tutajifunza kila aina ya ubatizo. Kwanza tutaanza na maana ya neno nini? Ubatizo. Neno hili hutoka katika Kiyunani. Neno hili la ubatizo tumelitosha.
Mm.
Kuna maneno mmojawapo ambao tunaichukua sisi wa Kristo na kujivika na kuifanya kuitumikisha, lakini ikitoka kwenye lugha fulani. Sasa katika hiyo lugha ya asili yake ina maana yake special, na sisi tunaitumikisha hiyo maana yake, lakini tunaacha, kuna nafasi moja tunaacha ladha ya hiyo maana.
Mm.
Tuseme tuko tunasema neno hii mabatizo. Niseme hata kwa mfano kwa wale ambao wanaenda kwenye masomo ya Biblia, mara nyingi wanafunzi wa Biblia inaitwa Biblos, kama neno la nini? La Kiyunani. Na wewe kama wewe unaposikia neno Biblos, Unaona ni nini? Ni Biblia.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio tumefunza funza? Na si ndio tunavyojua sisi?
Mm. Mm.
Lakini ukifuata kiasilia ya hiyo neno Biblos likienda katika lugha yake ya nini? Ya asili ya Kiyunani, inataka imaanishe kusema kwamba ni mkusanyiko wa vitabu, viwe vya Biblia, visiwe vya nini? Vya Biblia.
Biblia. Okay.
Niko nasikika pale?
Ndio.
Na ndio tunakwenda hata kwa nini neno baptism. Hili neno ni neno la Kiyunani ambalo lina maana yake special kusema kwamba ukioshwa, ukiingizwa, kuingizwa mumaji. Aidha lina neno la kusema kwamba kuoshwa, uingizwe ndani ya nini? Ya maji. Ukiingizwa ndani ya maji na kutoshwa ndani ya maji, unafanya nini? Unaoshwa. Hiyo ndio maana ya nini? Ya ubatizo. Si tumebatizwa sisi sote?
Mm.
Kwa upande mwingine, kama hujapata maana na nini mafundisho ya ubatizo, ushukuru katika somo hili utapata maana ya nini? Ya ubatizo, na utajua ubatizo ni nini. Kuna watu tunabatiza hapa bila kufanya nini? Mafundisho wako. Lakini ushukuru Mungu kwa muda huu utafata hili somo litakusaidia ujue maana ya ubatizo ni kitu gani. Kwa hiyo hiyo ndio iliita wa Yunani waliita batizo.
Ibrania.
Na hiyo batizo ikiwa na maana ya kusema nini? Kuoshwa. Kwa hiyo sisi tunaichukulia, sisi watu wa kidini tunaichukulia kusema kwamba mtu akibatizwa anakuwa nani? Mkristo, si ndio?
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Lakini wao hawakuichukulia kusema kwamba mtu akioshwa ni Mkristo.
Mkristo.
Baba nani huko unanipata? Wao walichukulia tu mtu akiingizwa ndani ya maji anaoshwa. Unaweza ukaoshe vyombo. Wakati unaosha vyombo unafanya unasema unafanya nini? Unabatiza. Wakati unaosha sijui koleo yako ulifanya nayo matope mingi, ulifanya matofali, unaiosha, unaingiza maji, unaisha, tunakwambia tunaingiza hivi na unafanya si, wao wanaichukulia unafanya nini?
Batizo.
Unabatiza. Na kama ukiangalia katika ubatizo wa watu wengi leo, samahani niseme hili, katika ubatizo wa watu wengi leo hauna mabadiliko, ni kama hilo, ni kama wanafanya hivyo,
Yeah. Kama kuingiza maji.
ni kama kuingiza maji tu na kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hilo ninasema ni lugha gani?
Kiyunani.
Kiyunani. Lakini sasa kama sisi tumekopi na wewe tena umekwenda kuingia hiyo na unarudi hapo kwa Kiyunani, ina maana ya kwamba haujafanya maana halisi ya ubatizo wa sisi wa nani? Wa Kristo.
Mm.
Niko juu au niko chini?
Uko sawa pastor?
Niko sawa.
Mm.
Mungu mnanielewa mama?
Mm.
Dada Yose, umeelewa ile?
Sawa mama.
Narudia, ikiwa tunakubatiza, tunakuingiza mumaji na unatoka na tabia ile ile yako, ina maana unafanya nini? Unachukua hiyo neno, aidha uko kwenye ile ile msingi ya lile neno la nini?
Kiyunani.
La Kiyunani.
Mm.
Ina maana inataka kusema kwamba kwetu sisi tukikuingiza mumaji tunataka upate badiliko la ndani na nje.
Mm.
Hatakuwa hata amechukua ile ya Kiyunani. Kwa sababu ya
Si ndio? Kwa sababu ya Kiyunani anatoka amesafika, amesafikana.
sababu ikiwekwa ikirudi inatokana iko ati ilikuwa na matope, lakini ukiweka maji ukiinua iko ati.
Si ndio? Haleluya, asante sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ya Kiyunani hauko.
Amen. Eh.
Unasikia kisi mchungaji anasema hata ya Kiyunani hauko.
Ndio.
Kiroma.
Kwa hiyo sisi tuna maana ya kusema ya kwamba mtu akiingizwa ndani ya maji atoke humo anafanya nini?
Mabadiliko.
Anabadilika.
Mm.
Katika Kiingereza inaitwa baptize, baptize. Ndio Kiingereza. Na likiwa na maana ya kuzamisha.
Mm.
Ufanye nini? Uzamishwe. Kiingereza. Unaposema ya kwamba baptize, unazamishwa. Sasa ndio unakwenda kuona wengine wanakosa kuzamishwa na anasema ya kwamba anafanya nini? Anabatizwa. Katika asili ya mwanzo wa neno lenyewe mpaka kwenye tuko tunaenda kwa malugha yenyewe tuko tunaenda nayo, aidha tuambia kusema kwamba kunyunyuziwa ni kufanya nini?
Ubatizo.
Ni kubatizwa.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa sababu tangu wakati huu na saa hizi kuna kanisa ambazo zinanyunyiza na zinasema ya kwamba zinafanya nini?
Zinabatiza.
Zinabatiza. Lakini tukienda mkiingereza nayo inasema kubatizwa ni kufanya nini? Ni kuzamishwa. Tunasema ya kwamba likiwa na maana, likimaanisha kuzamishwa. Aidha kuzamisha. Inamaanisha aidha inasababisha kitu kuzama au kuzamishwa chini ya maji au majimaji. Na tena pia wanasema ya kwamba hilo neno pia lina maana ya kusema ya kwamba kuingizwa ndani ya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhakikishwe ya kwamba umeingizwa aidha umeingia ndani ya, ndio unasema ya kwamba umefanya nini? Umebatizwa. Kwa hiyo ndio maana sisi sasa tunachukulia kusema ya kwamba mtu anapomwamini Yesu Kristo, hata ikiwa haukuingizwa ndani ya maji yote, lakini kuna sehemu mojawapo maisha na tabia ikigeuka, ina maana umeingizwa ndani ya Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo tutakwenda kuiona huko mbele, ambayo inaitwa ubatizo wa Kristo.
Mm.
Tunaingia ndani ya, haleluya.
Amen.
Ukiingia ndani ya, wewe wote umeingia ndani ya, sijui ndani ya pipa, umeingia ndani ya pipa. Kwa hiyo wapendwa, haleluya, haleluya Yesu.
Amen.
Wapendwa, wakati tunaposema ya kwamba tunabatizwa, tunaingia ndani ya maji, sisi hatuoshwe, lakini sisi katika ile maji tunaingia ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Kwanza maisha yetu ya ndani na maisha yetu ya nini? Ya nje. Na tunapoingia katika Yesu Kristo, inabidi tutoke humo na tufanye nini? Mabadiliko. Na kama haujafanya mabadiliko, ina maana haujaingia ndani ya, na una maana haujaoshwa. Hiyo ni maana ya kwanza ya nini? Ya ubatizo. Ilikuwa A yake. B. Kwa hiyo neno hili ubatizo katika amri au agano la Enendeli lingepashwa kuandikwa kwa msemwa mwingine ikiazimisha kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nataka niseme hapa, Wakristo munielewe vizuri. Halo Wakristo wa Betheli, munielewe vizuri.
Mm.
Kuna mambo hapa ambayo inatutisha sana. Yote inaitwa ubatizo. Na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa hapa tu kuna hali ya kuamini aina hizi. Shukuru kwa unanipata. Kwa hiyo ubatizo mmoja ambao tunasema ya kwamba ni ubatizo, kuna maana ya kuamini maana haya na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mawili.
Na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mko mnasikia kisi kiko naenda?
Mm.
Halo?
Mm.
Mko nasikia wenyewe naenda?
Ndio.
Na hata katika Biblia zetu hiyo misemo haiko. Kwa jina la Baba na kwa jina la Baba na la Mwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu iko katika Biblia zetu. Na kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iko katika Biblia zetu. Amen. Hatuna buku, hatuna nani ubao. Lakini nataka nikwambie hivi. Unapobatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unaenda kwa imani la Wakatoliki, unaenda kwa imani za Waanglikana, unaenda kwa imani la hao ambao wako hizi kanisa ambao ziko ukivuka kilalo tu chini pale. Wanaitwa nani? Orthodox. Okay. Unaenda huko. Lakini sisi hatubatizi kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tafadhali katika ubatizo huu labda tutaona Utatu Mtakatifu kidogo tu. Msimame nyie watatu, nyie wawili, aidha nyie watatu. Tafadhali tuone habari za utatu kidogo tu kwa kuelewa hili somo vizuri. Sogeeni hapa.
Ikiwa nitakawa, lakini tuwe tunaelewa maana ubatizo ni sakramenta. Yesu ameagiza sakramenta hizi mbili, ubatizo na Ukaristia. Na katika makanisa mengine wanahesabu pia na ndoa pamoja na upatanisho. Katoliki wana 7, lakini kuna Waprotestanti ambao wana 4. Na habari za sakramenta nitawaambia siku moja sakramenta maana yake nini. Unaposema ya kwamba na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, unajenga imani yako, unaijenga ya kwamba kuna Mungu wangapi
Watatu.
ambaye kila Mungu mmoja anasimama kwa nafsi yake Baba anasimama kwa nafsi yake mwenyewe, na Mwana anasimama kwa nafsi yake mwenyewe, na Roho anasimama kwa nafsi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Amen.
Amen.
Ndo unasema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndo hizo imani ambayo tuko tunajifunza, ambao tunasema ambao tumeziacha huko ziko hii. Lakini ukisema kwamba na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana, na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, unataka kusema ya kwamba hawa wote ni nafsi tatu ambao ziko ndani ya mtu huyu. Wote ni nafsi tatu ambao ziko katika mmoja, au mmoja katika nini? Mnaweza mkarudia. Mmenielewa hapo? Kwa sababu hii hatujui sana, na mara nyingi hatukuwaki tunaweza kutenga hizi hali sana. Unapobatizwa tu, tunaposikia tu nilibatizwa na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, lakini umebatizwa katika msingi wa imani gani? Katika hapo hapo tu, ambaye mtu mmoja angesoma katika kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19.
28:19 Biblia inasema hivi: basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Mwingine asome version zingine. Tumesikia hiyo. Inasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mwana na Roho Mtakatifu. Mathayo 28:19.
Nasema Mathayo.
Ya neno nasema
28:19 inasema hivi: kwa sababu hii enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Unasikia ile la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hii inasema,
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
mnasikia hiyo mambo. Na ndio hivyo imani ziko. Kwa hiyo hiyo ikisimama kwa hii mafundisho ambayo niko nasema hapa, hiyo inasimama kwa msingi wa imani la wanani?
Ya Wakatoliki.
La Wakatoliki.
Catholic. Na hii inasimama kwa msingi wa nani? Ya Waprotestanti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Neno ni Katoliki kabisa.
Tusikie Kiingereza. Nani ambaye ana Kiingereza? Biblia ya Kiingereza.
Bible za nani?
Ndio maana niko nawaambia na Kifaransa na Kiingereza mwe mnakuja nayo vyote hapa. Hapa si Wafaransa wako.
Ndio.
Wenye waletewa Kiingereza wako.
Hakuna mwenye ameleta Kiingereza.
Biblia ya yellow hakuna.
Mungu mnasikia wapendwa, ndio hiyo tungetafuta tafuta hapa na tunaona.
Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Niendelee.
Ndio.
Si tunaenda na si. Na picha ya maneno kwa utaratibu wa kubadilisha rangi ya vazi ikiazimishwa kabisa mpaka uchukue hiyo rangi. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba uliye Mkristo unapoazimishwa, si kuazimishwa, nifanye nini? Nataka niseme nini?
Amen.
Unapoidhinishwa.
Unapoidhinishwa ya kwamba umekuwa Mkristo na umeingizwa, umeoshwa, ni lazima ubadilike.
King James.
Wanasema kwamba wanatoa mfano ni kama vile nguo inatiwa kwenye rangi. Wanani ambao wamesuka mikeka hapa? Mama Nyota alisuka mkeka.
Mama Kashindi hukusuka mkeka. Dada ulisuka mkeka. Kwa hiyo mtu kama anasuka mkeka ile ambayo inakuwa inasukwa hivi, inakuwa inawekwa kwa rangi. Sasa itabidi mkeka iwekwe ndani ya hiyo rangi, itoke humo inageuka nini? Rangi. Haleluya. Na ndipo na sisi tunavyowekwa ndani ya maji tunaazimishwa kusema ya kwamba tumekufa na Kristo na tumefufuka na nani? Na Kristo. Sasa rangi yetu itageuka namna gani? Tabia zetu tunapotoka humo zimfanane nani? Yesu. Ndo ile nguo yetu, tabia zetu, hali zetu zote ziige nani? Yesu Kristo. Hiyo ndio maana ya ubatizo. Niko nazungumza kuhusu maana ya ubatizo. Na kama haujabadilika kuwa hivyo, mpendwa, hata kama ni mimi alikubatiza, hata kama ni askofu gani alikubatiza, wao hawajafanya nini? Hawajabatizwa.
Amen.
Amen.
Mm.
Kwa hiyo kama ukitia mkeka katika rangi na unatoka na hiyo hiyo rangi ambayo ulitia ndani, uliwekea ndani, utaita mkeka umefanya nini?
Amen, amen.
Haleluya. Utaita mkeka tena, utanunua mikomba, unakuwa unaita mikomba, inakuwa mikomba mingapi? Hii mkeka itatiwa mikomba ngapi hii? Wataongeza kama nyingine mbili, kama nyingine tatu, mpaka ufanye nini? Ubadilike. Na sisi kuongeza kwetu sasa ndo mafundisho ambayo tunachukua hapa. Unasikia kanisa linakamata azimia kusema kwamba mwenyewe hajafanya hivi, hata tunataka ubadilike, uive, uwe mkeka mzuri ambao umetiwa nini? Rangi. Kwa sababu tunaona ulivyoingizwa kwa maji au kutoka na rangi nzuri, rangi yako ilikuwa na viuba viuba. Sasa tunataka mpaka uive uonyeshe nini? Rangi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, maisha ya Kristo ni hivyo tu. Na hii ndio maana ya ubatizo. Niko tunajifunza leo kwenye somo hili, tuko katika somo la kujifunza maana ya nini? Ya ubatizo. Twende na D yake. Neno ubatizo inaleta dalili mbili zilizorejea, zilizo za umojawapo ya ubatizo, zinazokuwa na aina mojawapo ya nini? Ya ubatizo. Jambo la kwanza ni kijumla na kupita. Ni kujumla, ni hali ya kujua kijumla na kupita. Hii ikimaanisha nini? Ikimaanisha kusema kwamba kijumla inamaanisha kusema kwamba ni kwa maana inahusisha mtu na utu. Inahusisha mtu na nini? Na utu. Yaani mtu huyu mtu na utu wake mpaka ufanye nini? Ubadilike. Jambo la kwanza inahusisha wewe mtu na utu wako ufanye nini? Ubadilike. Mtu ni hali ya tabia za nje. Watu wakuone katika tabia zako za nje umefanya nini? Umebadilika. Na utu wako pia wa ndani umebadilika. Kwa hiyo hilo ndo neno linaloitwa sema ya kwamba katika C likijumulisha mambo mawili ya mabadiliko ya mtu anayebatizwa. Kwanza mtu na utu wake ufanye nini? Ubadilike. Na tunapoingia katika utu, unaona ni hali ya ndani ya mtu, kwanza roho na nafsi, yaani na akili. Na tulivyojifunza huko katika, ilikuwa katika nini? Ilikuwa katika imani. Tukasema ya kwamba kuna sehemu ya imani tuliona kusema kwamba lazima nia zako zifanye nini? Zibadilike. Kwa hiyo hiyo ni hiyo. Jambo lake la pili ni kusema kwamba yeyote ambaye anabatizwa anapita hatua zingine. Akipita hatua ya kwanza na kuingia kwenye hatua zingine za eneo la ujuzi hadi kwa eneo la ujuzi mwingine, ambao huo ujuzi mwingine unaitwa ujuzi mpya. Yaani umeingia kwenye mabadiliko ya ujuzi, umepata ujuzi mwingine. Ulikuwa na ujuzi wa kujua mambo ya dunia, kujua mambo ya ulimwengu inafanya namna gani, kujua jinsi ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Saa hii hata nipeleke mfano. Ukiuliza watu wa dunia kusema ya kwamba ni wapi kuna kuwaka pombe mzuri sana au pombe mkali sana, watakwambia ya kwamba uende kwa fulani.
Mm. Mm.
Ni bare yupi ambayo ina fursa mzuri ya kuingia na mwanamke, watafanya nini?
Unajua.
Sasa uliza Pastor Matias, atajua hiyo.
Mm.
Uliza Jackie, atajua hiyo.
Mm. Toe.
Uliza mimi hapa, nitabijua.
Mm.
Au tuulize mmoja mama hapa ni wa kanisa, atajua hiyo.
Hakuna.
Lakini kwa sababu tumeingia katika ujuzi mwingine wa neno la nini? La Mungu. Tunatoka katika ujuzi huu na tunaingia katika huu ujuzi mpya. Na huu ujuzi mpya ni ujuzi ambao tunaingia kwa kumjua nani? Yesu.
Amen, amen.
Kwa hiyo hatuingie katika ujuzi huu kwa kujua mambo mengine. Haya mambo mengine ni ujuzi tuliokuwa nao.
Mm.
Lakini sasa tunakuwa na haleluya. Haleluya Yesu. Lakini sasa tunakuwa na ujuzi mwingine ambao ule Paulo akasema ya kwamba mimi macho yangu ninatazamia nione nini? Mbingu. Kwa hiyo sisi hatutafuti tena fahari za hapa. Tunakuwa na ujuzi wa kutafuta kuangalia yaliyo nini? Yaliyo juu. Kwa sababu ndio ujuzi tulioingia hapo. Na hii kwa sababu na huo ujuzi utakwenda kukuta hata kuna nafasi moja utakuta kusema ya kwamba kuna ujuzi fulani wa kupata hela hapa hapa hivi. Lakini kwa ajili ya una ujuzi mwingine utasema kwamba mimi siwezi fanya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Utaambia mimi siwezi fanya hiyo. Na yeye akifanya hiyo na anapata pesa, anafanya vingine, anapata vingine, lakini wewe unamwambia hizo pesa unazozipata ni za nini? Ni pesa mbaya. Okay. Mtu mmoja asome katika Kutoka sura 14 mstari wa 3
Kutoka 14
hadi 13.
14 mstari wa
3.
3. Biblia inasema hivi: naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Rudia usome tena.
Kutoka 14 mstari wa 3. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Amen.
Kwa sababu wana wa Israeli walipokuwa wako katika safari, sasa walikuwa kwenye ujuzi wa nini? Wa Farao. Lakini sasa walipoanza kuingia kwenye safari, wakaanza kuingia kwa ujuzi wa Mungu, ukaanza kutatanisha watu ya kwamba hawa wameingia kwenye ujuzi mwingine gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mbona hawa tulikuwa na wao hivi, lakini saa hii wanavyoingia katika hii jangwa, mbona wanaanza kuwa na hali tofauti ambayo hatukuwa nayo hapa? Kwa hiyo unapoingia katika hali nyingine, unatatanisha ulimwengu uliokuwa nao. Inaeleweka? Yuko inaeleweka? Unapoingia kwenye ujuzi wa Yesu Kristo, unapoingia kwenye ujuzi wa kumjua Mungu, watu uliokuwa nao katika ulimwengu mwingine wanatatanishwa na wewe. Wanaanza kujiuliza, huyu bwana kweli ni Mungu ni nini? Huyu bwana kweli hivi anavyofanya ni vya Mungu au ni vya aina gani? Kwa hiyo twende na A, tumalize maana ya ubatizo. Tendo la ubatizo laweza kuwa na maana ya kufungua ama kufunga mlango. Tendo la ubatizo linaweza kuwa na maana ya nini? Ya kufungua au kufunga mlango. Mtu mmoja sijui, si tuna nyumba sie wote? Si tuna manyumba zetu? Njoo, njoo, simama tafadhali. Tuko katika somo, kwa kuelewa somo vizuri. Neno ubatizo linaweza kuwa na maana ya kufungua au kufunga nini? Mlango. Wende hapo utufungie huu mlango. Huyu bwana hataingia humu kanisani tena. Yeye anakataa kusema kwamba hataingia humu kanisa tena. Sasa wende na watu unafunga mlango. Jambo la kwanza atakalolifanya ni kufungua mlango uliokuwa umefungwa, yeye asifanye nini? Asitoke. Funga kwanza huo mlango hapo.
Ingia sasa, ingia ndani. Okay, ishia hapo tu. Tupate vizuri. Tumesema ubatizo unaweza kuwa na maana ya kufunga mlango au kufungua. Ameamua yeye na Betheli wameachana, ni mfano tafadhali. Sasa anataka kutoka Betheli. Jambo la kwanza atakalolifanya atafanya nini? Atafungua mlango. Fungua. Fungua na utoke, na baadaye watu unafunga. Hata unatufunga. Okay, unaweza ingia sasa. Ndio tutasema sasa ingia na wewe upate hiyo. Alivyofungua mlango kutoka ni vile wewe unaanza kutoka maisha ya dhambi ukitaka kuingia kwenye maisha ya ukweli. Na wakati unapoingia katika maisha ya ukweli unaacha unafunga mlango wako wa nini? Wa dhambi. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Umefungua ukweli na umefunga uongo. Lakini sasa Yesu, ai, haleluya Yesu. Lakini sasa wewe ambaye umeacha unafunga uongo na ukafungua ukweli, tena tunapokuangalia ungali kule kunini? Uongo. Ulifunga mlango au ulifanya namna gani? Haikufungwa, ulifungua tu, lakini hakufanya nini? Haukufunga.
Uliacha panya road.
Alifungua akarudia tena.
Uliacha kafanya road hii.
Shukuru uko na nipata. Inatubidi tufunge milango. Tulishafungua milango na tunaacha tunaifunga. Hiyo ndio inatupatia Ukristo wa kweli. Kwa hiyo maana mengine ya ubatizo ni kufungua mlango na kufunga nini? Mlango. Kama haujaweza kufunga mlango, haujabatizwa. Narudia, kama haujaweza kufunga mlango, haujafanya nini? Haujabatizwa. Ni vizuri tujifunze kufunga milango ambayo tuliifungua. Hiyo ni maana yetu ya mwisho ya ubatizo. Maana ya yule mwenye kubatizwa hupitia katika mlango uliofunguliwa kwa kwenda kwa ubatizo, akiisha anafunga mlango wa kitu aliyefanya nini? Aliyekijua. Akiingia kwa kitu asipofanya nini? Asipokijua. Kwa hiyo ulijua ujuzi wa kufanya dhambi, lakini unaingia kwa ujuzi wa Kristo, na huo ujuzi wa Kristo wao haujui uko namna gani, utafunzwa na Pastor Ali Matias kujua ujuzi wa nini? Wa Kristo. Kwa sababu wakati mtu angali anafunzwa, tafadhali, wakati mtu angali anaokoka hajui ujuzi wa nini? Wa Kristo. Anajua kadiri anavyoishi katika maisha ya Kristo. Hiyo tunaisha pointi yetu ya kwanza, ya pili, ya kwanza tafadhali, ambayo tulisema ya kwamba kwenye somo hili tutajifunza chapitre ngapi? Mbili, ambayo tutajifunza sehemu mbili. Ya kwanza, sehemu ya kwanza itakuwa maana ya ubatizo, na sehemu ya pili itakuwa aina za nini? Za ubatizo. Twende tuone aina za ubatizo tutakazojifunza. Tumesema wazi ya kwamba tutajifunza aina nne za ubatizo ambao zikirepresent ubatizo huu mmoja. Na tunapojifunza ubatizo tujue kila wakati ninasema ya kwamba ubatizo ni sakramenta. Nani ataniambia maana ya sakramenti? Nani ataniambia maana ya sakramenti? Mchungaji yake tunatenda sakramenti, tatukiumanya kama ili. Sasa nani ataniambia maana ya sakramenti? Iko katika Protestanti, iko inaitwa sakramenti. Mchungaji, unaweza kusaidia maana ya sakramenti?
Pastor, mimi ninavyojua ni kama vile ni mambo ya msingi katika maisha ya imani ya Kikristo.
Okay.
Yale mambo ya msingi ambayo Mkristo hatakani kuyakosa.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Si tumpigie makofi. Jana nilipokuwa shule nikifundisha, niliwaambia wanafunzi kusema ya kwamba Kuna mambo mamoja ambayo tunakamatia reje, si tunaelewa reje?
Simple.
Miza. Simple simple. Jambo tunaloliita msingi, atuikamatie maana yake ya neno msingi. Nilianza kwa nini? Mara nyingi sisi makanisa tunaonea kwaya za msingi. Kanisa za siku za leo zinaonea kwaya za nini? Za msingi. Ninasikia hapa. Ye waujumbe bange bokemba yabo, waujumbe na wao wataimba nini? Waujumbe wataimba nini waujumbe hapa? Kwa sababu gani? Hatujui maana ya neno msingi. Tunaposema neno msingi kwetu sisi tunaichukulia kusema ya kwamba ni jambo lejere sana, ni kitu ambacho kisichokuwa na maana sana. Lakini ukienda kwa lugha ya Kiswahili vizuri, kitu kinachoitwa kusema ya kwamba msingi ndo mwanzo wa kila kitu kionekane kuwa nini? Kizuri. Hii msingi ikiharibika ya nyumba, tukivuta fondation. Hii msingi ya nyumba ikiharibika, nyumba yote inafanya nini? Inaharibika. Kwa hiyo tusamini sana jambo linaloitwa la nini? La msingi. Inasikilika? Mama Jana yako hapa. Tusamini sana mtoto wako anapokuja katika nini? Msingi. Msingi ukimharibu jana hapa, hatutaweza kumkorije. Hatutaweza kumsaisha, hatutaweza. Mama Sia. Wakiharibika hapa kwa msingi, kwa konditero wa msingi wako wapi? Wakiharibika hapa, hakuna usahisho ambao tutaweza kuwasahisha, haupo. Kwa hiyo msingi ni jambo la muhimu sana. Na kama tunasema ya kwamba inasema sakramenta, ndio inasema vile Pastor Ali Matias amezungumza hapo, ndio maana ya sakramenti. Kitu kinachoitwa sakramenta ina maana ya kusema kwamba ni mambo ya umuhimu katika maisha ya kiroho ya Mkristo. Sasa ajabu ni kwamba tunaishi na watu wanakataa kubatizwa, wanataka wakae miaka na miaka ndani ya kanisa, na ndio maana ninawaambia katika ripoti za kanisa, familia inayopelekwa ripoti ya kwamba ni familia ya Kikristo ni familia ambayo baba na mama wanafanya nini? Wanabatizwa. Mtu anafanya miaka na miaka batizo, hapendi kubatizwa. Ukiangalia definition hii ambayo tuko tunasema hapa, hajakuwa nani? Mkristo. Kwa sababu hajafikiria kwenye msingi wa nini? Wa Kristo. Na sasa pia na wewe ambao umefikiria kwenye msingi wa Kristo umebatizwa. Ni kweli umeshabatizwa. Sasa wakati tunafanya hatua ya pili ya Ukristo, tufanye komunyo, yaani tufanye sakramenta yetu ya pili ya Eukaristia, wewe unakimbia. Unashindwa kujua maana ya umuhimu ya maisha ya kiroho ya nani? Ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tambua katika maisha ya Yesu Kristo ndani ya Biblia chenye ameheshimisha sana yeye katika maisha yetu ya sisi wa Kristo wa Kiprotestanti, amesamanisha ubatizo na Eukaristia. Habari za ndoa zinaingizwa ingizwa na maeklesia. Habari za upatilisho zinaingizwa ingizwa na maeklesia. Upatilisho ni nini? Upatilisho ni nayo pia ni msingi, ni masakramenti. Lakini Kristo ameacha ngapi? Mbili. Lakini maeklesia na kanisa inaanza ingiza ingine ngapi? Mbili. Inaingiza ndoa, inaingiza upatilisho. Upatilisho ni nini? Wao Wakatolika walikuwa wanafanya, yaani wakati unabarikiwa, tuseme tu kwetu sisi, wakati unaingia kwa mabarikio ya uongozi unapata upatilisho. Yaani umeteuliwa, umetengwa na Wakristo, umeingia kwenye kiwango kingine. Kwa hiyo sasa ni muda mzuri wa mtu ambaye ni Mkristo, wakati unafikiria kuingia kwenye kiwango kingine, unajenga imani yako ya maisha ya nini? Ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Sasa mara nyingi tuambie tukuchague kuwa mama mkurugenzi. Hii ninaweza bibi ne. Mimi siwezi weza hiyo. Sasa maisha yako ya Kristo itaendaje? Na hiyo ni misingi ya imani ya kiroho ya maisha ya nini? Ya Kristo. Ubatizo, Eukaristia, kuingia kwenye upadilisho na kufanya nini? Ndoa.
Na ndio maana unakuta kuna makanisa ambayo inasema imani yao hata mmeshaoana nani, mlifanya ndoa na mke wako?
Eh?
Jacques, umeshafanya ndoa na mke wako? Ndio maana unakuta wakifika masomo kama na hii wanaoblige Pastor Ali Mate ashafanye ndoa na nani? Na mke wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Zinafanyiwa za wazee.
Magari pipi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Eh.
Wapendwa, tuko katika maisha ya Kristo. Niliwaambia kusema kwamba somo hili ni somo linalokwenda kutuonyesha maisha yetu ya kuishi nayo katika Ukristo. Kwa hiyo nilitaka nionyeshe kusema ya kwamba ubatizo ni sakramenta ambao Mungu ameacha, anaagiza kwamba tuifanye, na Eukaristia. Na katika hizo aina za ubatizo tutajifunza hapa ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Tutajifunza ubatizo wa mateso. Tutajifunza ubatizo wa Kikristo katika maji mengi. Tutajifunza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ninaanza kusema kwamba tutajifunza ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Nikasema ya kwamba tutajifunza ubatizo wa mateso. Nikasema ya kwamba tutajifunza ubatizo wa Roho, ubatizo wa Kristo katika maji. Nikasema ya kwamba tutajifunza ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tutajifunza katika aina za nini? Aina nne za ubatizo. Ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Ubatizo huu uliunganishwa na ujumbe wa toba. Ulikuwa ni ubatizo katika maji ya toba. Na ilikuwa na ondoleo la dhambi. Nasema ya kwamba ubatizo huu wa Yohana uliunganishwa na ujumbe wa toba uliokuwa ni ubatizo katika maji ya toba ya ondoleo la nini? La dhambi. Mtu mmoja asome katika Mathayo sura 3 mstari wa 11.
Biblia inasema hivi: kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Amen.
Yeye atakaye kuja atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa nini? Na kwa moto. Tunakwenda kuona kusema ya kwamba jambo la kwanza, kuna mabatizo mbalimbali zilizoonyeshwa kwa pamoja na zikiwa na utofauti wake. Zikiwa na utofauti wake muhimu ulioonyeshwa zaidi. Tunataka kusema ya kwamba aliyekuwa akibatiza hapo alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana Mbatizaji alibatiza kwa mambo mangapi? Jambo la kwanza alibatiza kwa toba. Na hiyo toba iliunganishwa kwa kuingizwa kwa nini? Kwa maji. Si ndio? Sasa akasema yeye mwenyewe kusema ya kwamba ingawaje mimi ninabatiza hivi, lakini anayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa roho na nini?
Na kwa moto.
Na kwa moto. Ina maana alijua ya kwamba Yesu, kama mtu anafundisha na anasema ya kwamba lakini najua atakayekuja nyuma atafundisha hii na hii, ina maana ile yake ni kama niseme ni kama nini?
Kama ya kuandaa tu.
Ni kama kuandaa, haijakuwa sahihi ya mafundisho.
Kama kuandaa.
Mama Jana. Ina maana Yohana alitaka kuambia watu kusema ya kwamba mwenyewe atakuja na ubatizo sahihi ni huyo anayekuja nyuma yangu. Kwa terme zingine alitaka tuambie kusema kwamba huu wangu haujakuwa ubatizo kamili. Tunapata hiyo? Lakini aje nyuma yangu.
Ingekuwa kusema ya kwamba ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa wa usahihi, asingesema ya kwamba atakayekuja nyuma yangu atawabatiza kwa roho na nini? Na moto. Lakini yeye alijua. Mtu mmoja asome katika Matendo ya Mitume 1-5. Tuone natuambia nini?
Matendo ya Mitume sura 1
19 1 hadi 5.
19 1 hadi 5. Biblia inasema hivi: Ikawa
Pole pole kwanza. Mnajua kwenye tuko sahi? Ha? Tuko kwenye ubatizo wa nani? Wa Yohana. Okay.
Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Tuwe tunapata Biblia vizuri na kuisoma. Sijui hivi ambayo ninapata hii maneno kama na ndio unavyoipata. Ukiangalia hapo, wakati hao watu wanabatizwa, kunaunganishwa mambo mangapi? Kunaunganishwa ubatizo wa Yohana na ubatizo wa nani? Wa Yesu. Kwa sababu waliamini Yesu na wakabatizwa kwa maji mengi. Walipo neno kubatizwa kwa maji mengi hapa ilikuwa ubatizo wa nini? Wa Yohana. Na katika kuamini Yesu Kristo ilikuwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Na walipoamini Roho Mtakatifu na tafadhali, walipoamini Yesu Kristo na wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakafanya ubatizo ule ambao Yohana alifanya nini? Aliagiza. Kwa sababu Yohana mwenyewe, Biblia inasema kwamba Paulo aliwaambia kusema ya kwamba Yohana mwenyewe alisema huyo atakaye kuja kwangu kila mtu afanye nini? Amwamini. Na sasa walipoamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akaingia ndani yao na wao wakafanya nini? Wakabatizwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Mm.
Kwa hiyo Roho anakuja kwa mtu ambaye anamwamini nani? Yesu. Haleluya.
Amen, amen.
Si useme amen.
Amen, amen, amen.
Roho anakuja kwa mtu ambaye anamwamini. Nasema Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho anakuja kwa kila mtu, mtakatifu na asiyekuwa mtakatifu. Anakuja, asiyekuwa mtakatifu anakuja kwa wale ambao si watakatifu. Wanapanda na roho na wao pia. Roho wa asili, roho wa mapepo. Lakini nataka niseme Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kwa wale ambao wanamwamini nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo niko nataka niseme nini hapa? Niko nataka kusema ya kwamba jambo la kwanza tunaloliona hapa inakuja inataka ituambie kusema ya kwamba hapa batizo zote ngapi? Mbili zimetendeka. Ubatizo wa Yohana Mbatizaji, kwa sababu naye alibatiza kwa toba na maji, na baadaye ubatizo wa nani? Wa Yesu Kristo ukafanyika. Kwa hiyo tunakwenda kuona batizo mbili ziliunganika hapa, na ndio maana mnaona katika maisha ya watu wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Hata niseme hili limekuja rohoni mwangu na nafikiria kwamba siku moja nilishalisema. Haleluya. Hata niseme. Ndio maana mnaona watu wamoja wakati wa ubatizo wao kuingia katika maji wanazungumza na nini? Na roho. Huyu mke wangu alinifanya Mwandiga. Alibatizwa wapi? Mwandiga. Kama yeye amesahau kwenye alibatizwa sijui, lakini mimi najua kwenye alibatizwa. Na hiyo ilikuwa tamanio langu la mimi kumuoa. Si ndio? Wakati alipoingia katika maji mengi, na ni hapo Alizungumza kwa nini? Kwa Roho. Kwa hiyo niko nataka niseme ya kwamba si yeye tu, kuna wengine wanafanya hivyo. Akiingizwa, wakati anaingizwa katika maji kubatizwa, anazungumza na Roho Mtakatifu hapo hapo. Kwa hiyo nataka niseme ya kwamba hiyo inaleta maunganiko mawili ya kuonyesha ubatizo wa Yohana Mbatizaji na ubatizo wa nani? Wa Yesu Kristo. Na neno hili pia limefanyika hata kwa Yesu mwenyewe. Yesu wakati alipoingia katika maji, Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu alikuja juu yake, akasema juu yake, akasema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Akasema ya kwamba msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wapendwa, usichezee maji ile tunayokwenda kufanya pale. Ikiwa umebadilika katika ile term nzuri ya maana ya ubatizo, hiyo maji ambayo tunafanya hapa ina maana kwako. Ina maana kwako. Si kawaida, si maji ya kawaida. Kwa hiyo hilo ni jambo mojawapo ambalo tulitaka tulizungumzie. Hapo tunaona ubatizo wa Yohana na ubatizo wa Kristo. Na batizo hizi zina utofauti wake kabisa. Tutakwenda kuona utofauti wake hapo baadaye. Jambo la pili, baada ya huduma ya Yohana kukamilika, kipindi cha Injili kuanza, ubatizo wa Yohana haukukamilika tena kama ulivyokuwa sawa na ubatizo wa Kikristo. Yaani wakati wa Injili ya Yohana kumalizika, wakati wa huduma ya Yohana kumalizika, yaani Injili ya Yesu Kristo kuanza, ni hapo Injili ya Yohana nayo ubatizo wa Yohana nao ukawa nini? Fake.
Ukainspire.
Ukaexpire kwa term nyingine. Ukaisha kabisa. Kwa sababu hata yeye mwenyewe aliamini hilo. Kwa sababu alijua kusema kwamba yule niliyeshuhudia kusema ya kwamba atakuja na ubatizo ulio sahihi ameshakuja. Wangu sasa unafanya nini? Una expire. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo Wakristo walio wengi walibatizwa tena. Wakristo walio wengi walifanya nini? Walibatizwa tena. Nitakwambia sababu. Na nilitamani, nataka mfuate sana hapa. Nataka mfuate sana hapa. Si kwa sababu walibatizwa, kwa sababu nimebatizwa hapa ainde mwingine nashikila onge inayobatizwa. Si ndio? Hapa umebatizwa kwa jina la nani? Na huko unabatizwa kwa jina la nani? Kama walibatizwa tena ni kwa sababu katika ubatizo wa Yohana hawakubatizwa kwa jina la nani?
La Yesu.
Asante, Mungu awabariki sana. Kama walienda kubatizwa tena ni kwa sababu wakati wa ubatizo wa Yohana hawajabatizwa kwa jina la nani? La Yesu.
La Yesu.
Sasa wewe umebatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Yesu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tena kwa nini unaenda nako unabatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Unafanya nini?
Kazi bure.
Unaoga tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ukibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, ni ubatizo huu.
Mmoja.
Kwa sababu niliwaonyesha wote watatu hapa wana present mtu huyu.
Mmoja.
Yesu akasema ya kwamba mimi ndio yote katika yote, na hakuna jina lingine lipasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la nani? La Yesu Kristo.
La Yesu.
Kwa hiyo ikiwa unabatizwa kwa mara nyingine huko mahali pengine, sisi ambao tuliobatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, aidha tuliobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, tunaamini ya kwamba haujakwenda kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, umebatizwa huko sijui kwa majina ya watu wengine. Kwa sababu ungekuwa mtu ambao unaamini hilo, usingekubali kufanya nini?
Kubatizwa tena.
Kubatizwa. Huyu mama si amesema ya kwamba si tuna ushuhuda wa mama mmoja hapa. Amesema ya kwamba alikuta tena kule kuna ubatizo, akasema mimi siwezi fanya nini?
Siwezi batizwa tena.
Siwezi batizwa tena. Haleluya.
Amen.
Dada huko unanisikia? Huo ni ujinga, ni uchanga wa Ukristo.
Tufanye na wewe miaka ndani ya hekalu hili na tunabatiza habari za ubatizo na uamini hili ambayo tunalobatiza hapa, unaamini unaloambiwa na watu wengine ni uchanga mtupu. Muite, mwambie ni kweli tumesikia unasema ni kweli mchungaji wangu, ni kweli, lakini siamini hilo unaloniambia. Kwa sababu hii unamwambia utanibatiza kwa jina gani? Atakwambia nitakubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Okay. Sasa mwenyewe anabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anabatiza kwa jina gani? Nini ambayo iko hapo? Lakini ukimwendea kusema ya kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ya kwamba nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, atakwambia nitakubatiza. Mnanielewa? Mama Nyota, mko mnanielewa?
Unakuvunda kabisa.
Eh? Umubundone pasa banyumu bawe muwike muile mukyo wa mubacho balo bilo ipi. Katika kula kuna wale ambao wanakuwaka wanawahi kula kwa haraka. Na kuna wengine kula kwao ni mpaka sijui tuseme namna gani ili wapate chakula. Labda tufanye ngoroko tuwashinde hivi, wabiwela nao waingie wafanye nini ndio wapate kula. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Si matusi lakini si tusi tafadhali. Kwa hiyo ninaamini kuna watu wanapata haya na wengine labda wayapate. Ukienda mahali ukiambia mtu ya kwamba nilibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, atakwambia ubatizo kwa sababu hujabatizwa kwa jina la nani? La Yesu. Lakini ukimwambia kusema kwamba nilibatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na nakwambia asema utabatizwa, mwambie sitabatizwa. Au muulize sasa Yesu ni nani na hao wanaosema hapo ni wana. Itakuwa equation sine qua non kwake. Huyu Yesu ni nani na hao unaosema hapo ni wana. Kwa hiyo sijui masaa inaenda. Kwa hiyo tu nataka niseme ya kwamba hao watu waliotoka huko walibatizwa tena. Si tumeona hao ambao walibatizwa na Paulo huko. Si tunaona maandalizi ya Mungu. Tunaona maandalizi ya Mungu. Ilikuwa tunaona kusema kwamba maandalizi ya Mungu ilikuwa na ujumbe na huduma ya Yohana. Maandalizi ya Mungu ilikuwa katika Yohana na ujumbe wake pamoja na huduma yake. Yaani ujumbe wa Yohana na huduma yake ilikuwa ikimaanisha nini? Ilimaanisha maandalizi ya nani? Ya Mungu. Ikimaanisha anaandalia nani? Yesu Kristo. Ujumbe wa Yohana na huduma yake. Ujumbe wake ulikuwa nini? Nani ataniambia ujumbe wa Yohana ulivyokuwa?
Ujumbe wako ulikuwa tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Neno lingine ambalo umeliacha hapo. Anza huko, hilo ndio litaanza nyuma. Uko sawa tu.
Nyingine ongezee.
Haleluya. Situjipigie makofi.
Amen.
Itengenezeni njia ya Bwana kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hiyo ndio ilikuwa ujumbe wa nini? Wa Yohana. Na katika huo ujumbe na huduma yake yote ambayo ameifanya, huduma ilikuwa nini? Huduma ilikuwa sasa kubatiza watu na ile kuungamisha watu, ndio huduma. Sasa inaonekana kusema kwamba haya yote kama Yohana ameifanya ilikuwa ni hali ya kuandaa nani? Yesu Kristo. Na katika ujumbe ilikuwa hali ya kutayarisha mioyo ya watu, hali ya kutayarisha mioyo ya Waisraeli kuja kwa Masihi na kudhihirishwa kwake, maana ilitarajiwa kwa muda nyingi. Hata niishie hapa, Sababu lakini hata inasema neno moja. Wapendwa, ndio hali za utofauti tofauti tu wa maisha ya ubatizo wetu na ubatizo wa nini? Wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuandaa, nafikiri wapaswa wamesema hiyo tangu mbeleni. Sasa walioandaliwa walikuwa wanani? Walikuwa Waisraeli, ilikuwa ni taifa ambalo hili taifa ni taifa teule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Halo wapendwa, tupeane heshima kwa wale ambao wanateuliwa kwa viongozi. Tuwape heshima. Nataka niseme hii kwa namna gani? Mnaweza mkawa nyinyi nyote mko watakatifu, lakini katika watakatifu kuna watu wanateuliwa. Kwa hiyo watakatifu na wanaoteuliwa katika utakatifu wakubwa ni wanani? Ha?
Wateule, wale wanaoteuliwa.
Nani anatibu hiyo? Ni wewe. Wanaoteuliwa ni wakubwa. Kwa hiyo niko nataka niseme, niko nataka kusema ya kwamba katika makabila yote Mungu alijua ya kwamba makabila yote itakuwa ni itafanya kazi. Lakini sasa katika makabila yote akateua taifa la nini? La Israeli, ya kwamba hii kabila ndio itakayonitumikia. Na sasa katika kuteua kwake kwa hiyo kabila aliwateua waandae ujio wa nani? Wa Masihi. Kwa hiyo kubatizwa kwa Yohana Mbatizaji, kubatiza kwa Yohana Mbatizaji, kubatiza kwa Yohana Mbatizaji kuandaa watu wake ilikuwa na maana ya kuandaa mioyo ya Waisraeli kwa kungojea Masihi wao atakayefanya nini? Atakayezaliwa. Haikuwa habari ya kuingia mbinguni. Halo? Ubatizo wa Yohana haukuwa na